Television, the City Station.
Hapa ni wanawake. Kwa hiyo kuna vikundi vya aina tatu tunatakiwa tuwe navyo katika 10%. Aidha wawe ni wanawake watupu, wawe ni vijana, vijana kuanzia miaka 15 mpaka 35, au wawe walemavu. Kwa hiyo sisi wanawake tuna fursa mbili. Kwanza tuna fursa ya jinsi yetu kama wanawake, lakini pia tuna wasichana wadogo tunao, wengine wako majumbani, wengine tunao hapa. Kwa hiyo pia wana sifa pia ya kupata mkopo kama vijana kwa kupitia kundi la vijana. Kwa hiyo sisi wanawake Mungu ametupendelea. Kwa hiyo hilo tutoke nalo. Tusijiangalie sisi tu watu wazima, lakini tuna wasichana wetu wadogo, na mheshimiwa hilo nafikiri tulisisitize, wasichana wadogo wa kike. Tuna changamoto kubwa sana, mikopo mingi tunayoomba vijana, tunapata vijana wa kiume ambao wanafanya shughuli, lakini tuna wasichana wapo majumbani, wengine wameshazaa, wengine hawajaolewa, wapo tu wamemaliza shule, wapo tu hawana shughuli za kufanya, au wana shughuli za kufanya hawajui waende wapi. Kwa hiyo sifa ya kwanza ni kwamba ni kikundi cha uzalishaji mali. Ameshasema dada, kikundi cha uzalishaji. Kwa hiyo lazima kile kikundi kiwe kina watu ambao mnajishughulisha na shughuli ya uzalishaji mali. Kile kikundi kiwe kimesajiliwa, nafikiri mmeshaambiwa. Kikundi kile kiwe kina akaunti, kimefungua akaunti. Na vile vile kikundi kiwe kinatambulika katika ofisi ya serikali ya mtaa. Kwa maana hiyo wafanyakazi katika ngazi ya serikali. Kwa maana kuanzia mwenyekiti wa mtaa, yani tujue uko wapi. Tukitaka kuja kata Majengo ni kubwa.
Kina mama tujitoe, sawa, tuandike maombi, michanganuo, leteni tupate mikopo. Mihela zipo sasa hivi, ni lazima, sio hiari tena kama zamani kwamba mtu anasema tumeomba miaka 3, sijui tumekaa miezi mingapi, tumesubiri mkopo mpaka tumechoka. Sawa, sasa hivi hela zipo na hatuchukui muda mrefu kutoa hela sasa hivi. Kwa hiyo nawahamasisha sana kina mama, ombeni mikopo.
Mimba za utotoni, sisi ndio wazazi, sisi ndio tuna watoto wa kike, lakini utakuta mtu mzazi mwanawe hata hamwangalii. Mtoto anatiwa mimba akiwa mdogo kabisa, halafu yule alomtia mimba yupo na wewe unakubali, akakupa 10,000, 20,000, kesi uipeleke mahakamani, umshtaki, kakuharibia mtoto wako, umeridhika, utapata mjukuu na kaa naye, maisha magumu, unalea mtoto, unalea na mjukuu. Na mama oye, jamani, mimba za utotoni ni hatari. Tuache watoto wetu wasome, wamalize kusoma, zeni tena wakishapata kazi mtu anaolewa.
Leo amekuja afisa maendeleo wa wilaya kuja kutueleza masuala ya mikopo akina mama wa kata ya Majengo. Tumeikubali na tumeiafiki na tunajipanga. Kujipanga kwetu ni kujipanga katika vikundi vya kina mama 10 tukiwa kwa pamoja ama watano tukiwa kwa pamoja ili kuweza kufanya maendeleo ya kina mama. Tunakopa na tunaahidi tutaweza kurejesha, hatutakwama. Kina mama tunaweza.
Tanga Television, the City Station.